Hello people, Ronny Nyumbinyo aka Kantu Dede, nikiendelea kusawazisha vitu vya TWM, yani Tajiri wa Moyo TV. Kama unavyoniona hapa mwanangu, nipo kwenye exclusive interview na kaka mkubwa hapa, ametupia kimiwani chake nini, amependeza sana. Blaza, vipi, unapendeza?
Ya, safi, asante.
Hongera kwanza.
Nashukuru kabisa.
Asante. Watu wa TWM wangetaka kukujua zaidi sana kwenye majina kwanza.
Ya, naitwa Daniel Yamala. Watu wanapenda kufupisha Dani. Ya, lakini kuna utofauti kati ya Daniel na Dani. Daniel alikuwa nabii kipindi cha Waisraeli wako utumwani Babeli, na Dani alikuwa mtoto wa Yakobo. Lakini sasa hiyo Daniel ukiikata lazima itoe Dani. Ndo wanapenda tu kufupisha hivyo Dani. Ya.
Asante sana. Labda unaweza ukatuambia hapa kanisani, tunakuona mpo kanisani kwenye uzinduzi, na huu ni uzinduzi gani sasa hivi?
Ya, huu ni uzinduzi wa ndugu zetu wa bendi ya Nouveau Paradis ya kanisa la EAGT, wametualika ili tuje tuwasapoti kwa kazi walioifanya. Ya.
Asante. Na pia vile vile watu pia wangetaka kujua wale ambao hawapo hapa kwenye uzinduzi, kipi ambacho kimewapita wale ambao hawakukuja na wale ambao walipewa kadi pia hawakukuja?
Ya, naweza nikasema kwamba wamekosa mambo mengi muhimu, maana uzinduzi uko vizuri, umefana, umependeza, kuna vifujo na nderemo, yani mambo yako vizuri kabisa. Ya.
Ile ambao wanaitaga risala ilikuwaje?
Ya, risala yao imekaa vizuri na wameonyesha tangu mwanzo wa kundi lao na hatua walioifikia na hata gharama walioitoa kwa ajili ya hii kazi walioifanya, ikawa wametangaza milioni 8, hivyo wanachokihitaji ni kupewa milioni 10 ili at least kufidia kile walichokifanya.
Katika huu uzinduzi ambao uko hapo ndani, tunaweza tukasema au tukuite wewe ni nani kwenye huu uzinduzi? Ni mkubwa fulani au tu ni mwaliko kwa kawaida?
Ya, kwa kifupi naweza nikasema kwamba ni mwalikwa, lakini niko upande wa Gramutu, wale wanaitwa wa Gramutu. Lakini kuna kundi nimekuja kuliwakilisha pia. Ya.
Kwa wengine Kiswahili fasaha ili mtu aelewe zaidi kule, yani VVIP.
Ya.
Asante sana. Nyinyi ni watu wakubwa sasa hivi. Blaza, labda unaweza kutuambia ili wewe uje kuwekwa mpaka gram mtu au mtu wa VVIP, kitu gani ambacho unachokifanya zaidi sana mpaka ukapewa kadi kama hiyo?
Ya, hawa ni wenzangu katika huduma hii ya uimbaji, na walitambua kwamba na mimi ni mwimbaji na nina moyo wa kusapoti uimbaji kama na mimi ninavyotaka pia, na labda nisapotiwe baadaye. Ya, wakawa wameshawishika na hilo kwamba tuwaite pia ndugu zetu ambao wana huduma moja na sisi ili kwamba waweze kuja kutusapoti. Ya.
Kwa hiyo kiufupi wewe ni mwimbaji?
Ya, mimi ni mwimbaji pia.
Unaimba gospel au kwaya tu kawaida kanisani mnaimba?
Tuseme mimi ni msimamizi wa kundi ya kanisani, lakini pia ninafanya kazi zangu, sema tu hazijakuwa hadharani. Kuna kipindi tu tunapangilia ili kwamba zianze kutoka. Ndiyo.
Asante sana. Pia wale ambao wanaweza kukujua kiundani zaidi sana na wale ambao wasiokujua kiundani, kwa sasa hivi unafanya kazi ya gospel, ndio? Okay. Watu wangependa kujua zaidi sana nyuma background yako ilikaaje?
Katika kazi ya mziki au ya uimbaji wa nyimbo hizi za Injili, unajua kuna changamoto nyingi, hususan ni tofauti na hawa wenzetu wa dunia kidogo, maana hizi zetu zinakaa unakuta udhamini unakuwa upo. Tulianza huko nyuma kwenye makwaya, na hata sasa kama nilivyokuambia bado nipo na ninaongoza kundi licha ya ugumu uliokuwepo, lakini sasa naona mambo yanakuja kuja. Ya.
Wewe ni mwana gospel, changamoto gani ambayo iwage inapitia sana kwenye mziki nyinyi wana gospel? Changamoto gani ambayo mkiwa kule studio au mnaingiza mziki ili huje kupostiwa na mtu au kwenye video nako, changamoto gani ambazo mnazopitia kule kama nani tunaweza tukasema kama majaribu kule?
Ya, unajua kule kuna changamoto nyingi kama nilivyokuambia. Kwanza ni changamoto la kiudhamini. Mtu anaweza akawa na kazi zake nyingi lakini zikakosa namna ya kutoka kutokana na changamoto ya udhamini, na zingine ambazo ni ndogo ndogo changamoto katika uimbaji, unajua mara sauti nini na nini. Ya, hizo ni changamoto ndogo, lakini sana kabisa changamoto kubwa ni hiyo ya kiudhamini, yani kupata watu ambao watakusupport ili kwamba utoke katika kile unachokifanya. Ya.
Asante sana. Nyinyi pia waimbaji tunawaita nyinyi ni wainjilisti pia, mnaimbia watu injili, mnatangaza injili ya Bwana popote pale. Asante. Na pia kwa wale ambao wangependa kusikia injili ya Bwana kwa sasa hivi kwa muda huu, una lipi la kuambia?
Ya, mimi ningewaambia tu kwamba injili tunapambana nayo na tunaisogeza kwa watu wote kwa njia zote. Katika njia ya mahubiri tu kawaida, lakini pia katika njia ya nyimbo.
Na hii njia ya nyimbo inatembea sana, maana nyimbo tunazoziingiza hata kwenye mastudio na sehemu zote zinatembea popote duniani kupitia mitandao tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba waweze kusikiliza nyimbo zetu, waweze kuwa na shauku ya kuzisikiliza, maana zina ujumbe ambao haziko tu kuwaleta tu kwa Yesu, lakini pia kuwashauri mambo mbalimbali katika maisha yao ya kawaida.
Asante sana. Shauri moja kwa wale madada na wale vijana ambao wanajiita sisi ndo wa 2000. Shauri moja kwao.
Niache tu na washauri kwamba yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hakuna jipya chini ya jua. Watu kama hao walihangaika tangu zamani na bado wanahangaika na wataendelea kuhangaika. Jambo la msingi waachane na hizo tabia, wamgeukie Yesu ili kwamba tuweze kuisubiri hiyo ahadi ambayo ametuahidi ya maisha ya milele katika furaha, yani paradiso.
Asante sana. Bana, tulikuwa mwanzo mwisho mimi na wewe, na nilikuwa pamoja na kaka mkubwa hapa. Labda uachie majina yako na popote pale ambapo wanaweza wakakutafuta wakakupata kiurahisi, na pia kwenye majina yako ya mtandao unatumia kwenye jina gani, mtandao fulani, mtandao wote ule ambao unatumia, na kwenye kundi ambao unaoimba unaimba kwenye kundi gani au unaimba mwenyewe?
Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Daniel Yamala, unafupisha tu Dani. Napatikana kijiji maarufu kambini Nyarugusu ambacho kila mtu anakijua, hata hao M23 ambao wameingia sasa hivi na wenyewe wanakijua EN hapa chini, maana kila watu lazima waende wazike kule makaburini. Na natumia sana mitandao miwili mikubwa ya kijamii kama vile Facebook na WhatsApp. Facebook naitwa tu jina hilo hilo la Daniel Yamala, lakini pia kwenye WhatsApp natumia namba yangu ambayo ni 0758190565. Ndio.
Bana, nadhani utakuwa umechukua hiyo namba hapo ili kumtext brother yetu kwa mambo zaidi na zaidi, ili kuelimishana, sio kuchukua ili umtusi blaza, hapana, au comment mbaya. Ni mambo tu ya kuelimishana. Nilikuwa na wewe mwanzo mwisho. Hii hapa ni TWM. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Support sana kwa yote ambaye anaendelea kutufuatilia mwanzo mwenga.